Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nahmaduka Allahumma anta al-fa'ilul mukhtar likulli maf'ulin min al-kainati wal athar. Anta alladhi habaita Muhammadan min kulli majdin wa fakhar.
Wallahu alayk.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بدر البدور وباب الفرج والسرور دعوة أبيه إبراهيم ومظهر كرم الرب الكريم ذي المدد المضاف على أهل وداد والعلم المشهور لدى أهل السعاد ألف الألفة التي ألف الله بها بين القلوب المتنافرة وباء البركة التي عمت بالخيرات المتكاثرة وعلى آله وصحبه وذريته وأهل بيته وسلم تسليما كثيرا به نسلم من كل ما نخاف يا لطيف الألطاف. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا حبيب الله، يا من ولدت يتيما ويا من مت عظيما ويا من عشت كريما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. سبحانك يا من مدحت نبيك محمدا في لسانك فقلت وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وأثنيت محمدا نبيك فقلت في لسان في قلبه فقلت ما كذب الفؤاد ما رأى.
طيب.
وأثنيت نبيك محمدا في بصره فقلت ما زاغ البصر وما طغى. صلوا على حبيب محمد.
صلوات الله ربي وسلامه عليه.
عشاق رسول الله. Wapenzi Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Nimepewa nafasi hii nizungumze na nyinyi wapenzi wa Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini uwezo wangu ni mdogo sana katika jambo adhimu kama hili, lakini kwa sababu ya ile namna tulivyolelewa, imtithalu al-amri khairu min suluki al-adab, basi imekuwa hakuna budi, lakini kwa mujibu wa hadhara namna ilivyopambika na mabwana wakubwa namna walivyohudhuria hapa, nashindwa namna gani niweze kutulia katika kuzungumzia darsa la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ametajwa na ameitwa kwa majina mengi sana, na watu wametabahari katika kumsifu na kumweleza huyu mtume wetu Muhammad, mpaka mtu mmoja akamuita Yamun Nada. Yamun Nada, Yamu ni lile jiwe linalokuwepo katika bahari, ile bahari kubwa. Alafu anada ni ukarimu. Kwa hiyo hapa imetumika Min dhikri ljuz'i wa iradati lkulli, limetajwa jiwe lililo ndani ya bahari, lakini inakusudiwa bahari, amefananishiwa na Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Leo mtu akienda baharini, iwe itakavyokuwa, akikosa samaki mkubwa, basi atapata samaki mdogo. Kuna ghasia kule, kuna pweza, watu wa pwani wanajua habari kama hiyo na mambo mbalimbali. Basi kama vile alivyokuwa Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Wapenzi watukufu, katika hadhara kama hizi wako baadhi ya watu wananufaika sana. Leo unaweza ukaona kama ni jambo tu la kawaida, lakini wako watu wananufaika kwa mujibu wa nia yako. Innamal a'malu binniyat. Watu wakabiliwa na matatizo mbalimbali ya maisha yao, wengine majumba yao hayajatulia, wengine wanakosa kazi na wana vyeti vizuri, wengine wana ausafu mbalimbali, lakini mambo hayaendi vizuri. Basi kwa nia yako, kwa baraka ya hadhara ya Bwana Mtume Muhammad basi unaweza ukaona mambo yanaenda vizuri.
sallallahu alaihi wasallam,
Umekosa kufanya la kufanya hapa, lakini kwa mujibu wa nia yako ukatabaruk, ukatawasal kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika hadhara kama hii, ndugu yangu, huwezi kutoka patupu. Wako watu wengine wanahitaji wapate ndoa, lakini hazipatikani. Basi watie nia katika hadhara hii ya Bwana Mtume.
Sallallahu
Allahumma salli, kwa sababu ya kumtukuza na kumuadhimisha Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Na malipo yake wala binadamu wa kawaida hawezi akafahamu, ila malipo yamekuwa ni makubwa sana kwa mtu ambaye yuko tayari na kumuadhimisha Bwana Mtume Muhammad. Turudi kule katika ile sura ya 7 aya 157, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي معه أولئك هم المفلحون. Allah ndani ya Qur'an anasema falladhina amanu bih, basi wale ambao kwanza wamemwamini Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Adhamiru yaudu ila Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Falladhina amanu bihi wa'azzaruhu, na wakamuheshimu. Azzara yu'azziru, masdari yake ta'zira. Kamusi za lugha ya Kiarabu zinaripoti taarifa hiyo, na hata al-Imam Shawkani anasema katika Qur'an, katika ile tafsiri yake Fathul Qadir, anasema wa'azzaruhu wa'azzamuhu waqaruhu, na wakamuadhimisha na wakamuheshimu Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Wanasaruhu, na wakamnusuru. Habari ilikuwa pia inazungumziwa kipindi kile cha vita. Sasa hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa, ila wewe ukafanya juhudi ya kumnusuru Bwana Mtume asitajwe vibaya katika midomo ya watu wenye kutamka machafu.
Aswaliwe Mtume.
Ukamtangaza Bwana Mtume, watu wakamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikawa ndio sababu ya kumheshimu na kumuenzi na kumuadhimisha. Allah anasema wattaba'u nura, na wakaifuata Qur'an. An-nur al-Qur'an. Wattaba'u an-nura alladhi unzila ma, na wakaifuata Qur'ani ambayo imeteremshwa ma'ahu ma'a ittiba'i nabiyina Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
baada ya kuifuata Qur'an halafu wakawa wamefuata sunna za Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah anasema nini? Anasema ulaika humul muflihun, hao ndio wenye kufaulu. Alfalahu, anasema Al-Imam Qurtubi, anasema adhafaru bil matlub, ni mtu kupasa ama kufanikiwa ama kupata kitu kinachotakiwa. Huyu ndio mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Leo watu wameacha mambo yao, shughuli zao, usiku wao, lakini wakaja kwa sababu ya kumwadhimisha Bwana Mtume Muhammad. Wallahi ni jambo kubwa sana ambalo lina faida kubwa sana. Tafsiri Nasaf inasema alfaizuna bikulli khairin wanajuna min kulli shar, hawa wamefaulu kwa kila aina ya kufaulu na watapata uokovu wa kila aina ya kuokoka. Huyo ndio Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kipindi kile watu walikuwa wanaenda kwa Bwana Mtume Muhammad kwenda kupata darasa za Bwana Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndio mtu mmoja Muhammad al-Busri akawa anaeleza, ya khayra man yammama al-afuna sahata
Ya khaira man yamama al-afuna sahatahu
sa'yan wa fawqa mutuni al-aynuqi rusul wa man huwa al-ayatu al-kubra
La ilaha illa Allah.
wa man huwa al-ayatu al-kubra limu'tabir wa man huwa an-ni'matu al-uzma limu'tanimi saraita min haramin layla ila harami kama sara al-badru fi daji min aulami.
La ilaha illa Allah. Asaliwa Mtume
Watu wanafunga msafara wanakwenda kupata darsa la Bwana Mtume Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam.
Mabwana, mabibi, sina ufasaha mkubwa wa kuzungumza katika hadhara hii ya Bwana Mtume, na hii ndio awwal mara. Kama unavyojua sisi ndimi zetu hazina uwezo, tunatoka huko tunakolimwa korosho. Kwa hiyo mtusame kwa yale ambayo tutakuwa tumeyakosea katika hii hadhara. Ni mapenzi, mapenzi, mtu na mapenzi, unafikia mahala kulifanya jambo hata hukutegemea kama anaweza kulifanya, hukutegemea kabisa. Na hii fursa tuliyoipata sisi ya kutoka kule mbali kuja hapa, mimi naweza kusema ni bahati tu. Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake akatujalia sisi tukawa tumefika na hivi tukapata fursa hii ya kuweza kuzungumza, lakini si kwa sababu ya uhodari sana ama kwamba tuna pesa nyingi sana. Hapana, tunampenda Bwana Mtume
sallallahu alaihi wasallam.
Basi Allah akiamua kumpa mja wake bahati hiyo, pasemwasemwa kwamba ilitokea katika kipindi fulani cha wafalme, kulikuwa na mtu mmoja, yeye alikuwa anaitwa Panzi. Sasa ikawa mtoto wa mfalme akapotelewa na ushungi wake. Sasa wakawa wanashangaa ushungi ule umechukuliwa na nani? Mfalme akatoa tangazo katika mji, watu hakuna ambaye alibahatika, wakubwa wote waliitwa na zikaahidiwa zawadi mbalimbali. Lakini kuna mtu mmoja huyo anaitwa Panzi aliona lile tukio kwamba ule utandio ulikuwa umemezwa na mmoja katika kondoo. Yeye ni mtu wa kawaida, sio msomi, hana pesa, hatajiki katika mji. Alipouliza uliza akasema ana mimi, wakamdharau.
Utuonyeshe ni nani aliyechukua huu mtandio, na usipoonyesha atakuua. Yule bwana akaagiza waletwe kondoo wote pale. Walipoletwa akatafuta tafuta, akamgundua yule aliyefanya jambo lile, akaamrisha huyo achinjwe. Alipochinjwa, kupasua katika tumbo lake, kweli ukakutwa ule utandio. Kwa hiyo pale ikawa Panzi amepata nafasi kubwa na apewe heshima, kwa sababu yeye ndiye ambaye aliyegundua lile jambo. Wazee na mashehe wa pale wasomi wakaona haiwezekani mtoto mdogo kama huyu hana elimu hana nini, leo aonekane yeye ana maana katika mji, alafu sisi tuwe hatuna nafasi, haiwezekani, tupe mtihani. Wakakusanyika siku moja, wakawa wamemshika Panzi mdudu. Yule alikuwa Panzi mwenye aliyopewa jina tu laqab. Sasa wakamchukua Panzi mdudu akamshika katika kiganja chao. Wakaenda mashasema, tumekuja kukupa mtihani, ukifaulu kweli unastahili wewe sifa na mansab uliopewa na yule mfalme, lakini kama ukifeli basi wewe haufai kabisa. Wakamuuliza, ehe, hapa sisi tumekuja mkononi tumeshika nini? Yule bwana akasema, leo Panzi amekamatwa. Wala bwana bwana hawezekani basi. Wewe nikajua kwamba tumekamata Panzi, wewe alikuwa hajui kama kamatwa Panzi, lakini kwa sababu ya nini? Ni bahati yake bado iendelee. Wallahi sisi tumepata bahati ya kuweza kushiriki katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhira, mwisho mwa ujumbe wangu huu, na naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu, tushikamane katika suala zima la mapenzi na kujipamba na tabia alizokuwa nazo Bwana Mtume Muhammad. Hasa hilo ndio lengo. Lakini pia tujitahidi sana Waislamu kuisoma sana Qur'an. Tusome sana kwa bidii zetu zote kuisoma Qur'an. Angalia, Allah anamwambia Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam,
anamwambia wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina, na vile vile tumekuteremshia ruhan min amrina, ruhan min amrina. Wafasiri wa Qur'ani wamekhtalifiana, wako baadhi ya mtafsiri ruhan kwamba ni Jibril alayhi salam, wako wafasiri wa Qur'ani mtafsiri ruhan wahai, wako wafasiri wa mtafsiri ruhan kwamba ina maana ya rahma na kadhalika wa kadhalika. Lakini wako waliosema ruhan ina maana ya Qur'an. Kwa nini Allah aifananishi? Sababu hapo kuna tashbihi. Kwa nini Allah afananishe Qur'ani na roho? Kwa sababu roho tuhyi al-ajsam, alqulub tuhyi al-ajsam, nyoyo zinatia uhai, zinafanya miili ya watu wawe viumbe hai. Ikiwa moyo haupo, hakuna tena uhai wa mtu, hakuna maisha ya mtu. Kwa hiyo imefananishiwa na Qur'ani kwa sababu Qur'ani tuhyi al-arwaha, hiyo ndio ambayo inahuisha nyoyo za watu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia mtu ambaye katika moyo wake hakuna Qur'ani, basi anakuwa kalkharab, ni kama jumba, kama bofu, nyumba iliyohamwa. Tunafahamu nyumba iliyohamwa ilivyokuwa haina ulinzi, kwamba mtu akijisikia kuingia anaingia. Unaweza kukuta baibui, unaweza kukuta nyoka, unaweza kukuta vitu vya ajabu ajabu, majini wataishi humo. Anakuwa kama mfano mtu ambaye hana Qur'ani, Anakuwa hana ulinzi. Shetani yoyote yeye inakuwa ni mtu wake wa karibu, kwa sababu hana ulinzi katika mwili wake. Kwa hiyo tujitahidini sana kushikamana na Qur'ani na kushikamana na tabia alizokuwa nazo Bwana Mtume Muhammad. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante. Kabla wakati kijana wetu anakwenda kukaa, niombe bwana msimamizi, niombe mambo mawili. Kwanza, sisi msafara wetu kama Mungu akipenda, baada ya kumalizika hadhara hii itakuwa tunarejea Mtwara. Wakati wote itakapomalizika, na gari yetu ndio hiyo iko tayari na mifuko yetu tumeshapakia, lakini tuseme tu kwamba tunawashukuru. Inawezekana nafasi nisipate tena, nitumie fursa hii kushukuru. Nashukuru ndugu zangu Sheikh Juma, nakushukuru ndugu yangu Sheikh Mugera, lakini nakushukuru mzee wangu Sheikh wangu Sheikh Hassan. Tumekubaliana mwaka huu inshallah tutakuja Mtwara, lakini utakuja Mtwara mara mbili. Tutakuja katika hadhara ya dhikri, na sisi pale kwetu tuna zawia kubwa tu, na huwa tunafanya uradi huu kila mwaka mwezi 15 mfungo 5, na tunaamini inshallah tutakuwepo siku moja manispaa ya Mtwara Mikindani. Lakini mwezi 11 huwa tunafanya hadhara ya Maulid kila mwaka, na inshallah na ndugu zetu wameshawahi kufika Mtwara. Basi nisiwe na marefu, nilikuwa tutatumia fursa hii kwamba inshallah tutatumia fursa hii kwa wageni ndugu zetu wote. Tumependa hadhara, tumeipenda. Nimezungumza kwa niaba ya wenzangu wote na wasio wangu wote, hadhara tumeipenda na tunatamani tuwepo, lakini kulingana na hali, wengine watumishi wa serikali Jumatatu watakao ripoti makazini kwao, basi sisi ndio kulima tungekuwepo tu hapa, lakini inshallah watumishi hao wengine basi tunaombea msamaha kwamba hadhara ikiisha hii basi tutakuwa tunarejea. Kwa hiyo kwenu tutaomba dua inshallah. Wabillahi tawfiq.